Niachie. Naomba uniachie.
Najua vizuri sana wewe ni mchawi. Yaani wewe ni mchawi. Na hicho ulichomfanyia James nakupa siku hii moja ukitoe. La sivyo utanijua mimi.
Utanifanya nini? Rudi. Jamani. Acha mpaka nguo yangu.
Natalia yuko wapi?
Kaondoka.
Anaondokaje wakati na kikao na nyie wote wawili?
Shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Nzuri.
Marahaba. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Good. Hebu njoo. Hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Kaa hapa. Hizi nywele zina nini? Mbona ziko hivi? Hebu nenda juu kalete kitana nikutengeneze. Sawa?
Yes.
Sawa.
What? Nini? Huyu mtoto wa kike anatakiwa angaliwe. Unamwacha manywele hivyo? Wewe James kitu gani?
Wewe Jemima, wewe nenda kaendelee na shughuli zako huko chumbani. Kama ni nywele nitakuja kuziangalia mimi mwenyewe. Sawa?
Wewe na wewe. Uishi kizungu. Ila wewe utachelewa sana. Kuna tatizo gani? Unashika nywele yake, unatengeneza, unaweka rasta yake sawa sawa, binti yako anaonekana vizuri, ni problem. Utachelewa sana sana.
Hivi mama, baba amekuwaje?
Kwa nini?
Siku hizi amekuwa akifanya vitu ambavyo vinashangaza kweli. Mara agombanie kupika, mara aoshe vyombo. Ukizingatia hata kazini haendi.
Sema cha mapumziko jamani, ili yawe karibu na familia. Kuna shida gani? Alafu mbona umechelewa kurudi kutoka shule?
Nilikutana na mama mdogo Natalia.
Nani? Natalia. Haya, akakwambiaje?
Hamna. Amenisalimia tu, akaniambia nimwangalie sana baba.
Yaani ninakwambia hivi, achana naye. Yule ni mnafiki mkubwa. Yes, ndio alimtoroka babako hapa. Na akamfanya mpaka hivi alivyo.
Amekuwaje? Kuchukua likizo au?
Wewe, hebu acha maswali mengi. Wewe jiandae hapo, nenda kwa nani, kabadilisha nguo zako, nenda pale chakula.
Judith, let me be clear to you. Me, I'm supporting yako kwa 100%. Ndio. Unapata kila kitu. Sasa unahangaika nini?
Nini ambacho kinakufanya wewe uhangaike? Stay home.
Sekela, yaani wewe ni wakusapoti mimi nikae nyumbani? Tumesoma wote chuo. Unajua ni jinsi gani nilivyohangaika hadi kufika hapa nilipofika. Yaani leo unasapoti mimi nikae nyumbani bila kazi?
Judith, tunafuata ili iweje?
Tupate pesa.
Unapewa pesa, upewi pesa. Kweli kwenye miti hamnaga wajenzi.
Nikwambie kitu Sekela. Leo mume wangu ana afya na nguvu za kufanya kazi. Kesho anapoteza kazi au anaondoka kabisa duniani. Naanzia mguu gani? Sekela, usifikirie hapa tu. Hebu jaribu kufikiria na mbele. Mume wangu asipokuwepo, hizo pesa atanipa nani? Unafikiri kuna mtu apendi kukaa tu bila kufanya kazi akapewa kila kitu? Sekela, nina maana kubwa sana ninapong'ang'ania mimi nifanye kazi.
Okay. Lakini si mmeshapeana muda kutafakari hili swala? Basi mimi nadhani haina haja wewe kupanic. Ungesubiri uone atakujibu nini. Hivyo. Nimekumbuka kitu. Swala la kumnunia wewe mumeo nilishakukataza Judith. Lakini naona umegoma kabisa. Hey. Nakuimbia kama nyimbo ya taifa. Judith, mume anuniwi. Unanielewa?
Nitabadilika Sekela.
Wewe unamnunia ndani, akitoka nje anachekewa. Unategemea nini? Kushni. Boom. Umemkosa. Umenielewa? Haya. Sio kasema tukwambie. Tumeelewana? Umenisikia?
Nimekuelewa Sekela.
Niache nipumzike, shuke.
Oh. Karibu.
Asante sana Albert. Hi.
Hai, vipi?
Poa.
Huku kwetu joto.
Yeah? Kwa kweli na I'm still getting used to this environment.
Karibu.
Asante sana. Yani I'm still getting used to your house. It's really beautiful.
Karibu sana.
Asante. Thank you. So, Albert, I was wondering, are there any rules and regulations of me living with you in this house?
Yani masharti. Hakuna masharti yote.
Ah, come on Albert bana. Unajua mimi nimetoka States but I know kwamba every house you go to kuna masharti yake. So don't be shy, tell me yours.
Masharti hakuna, ila tu nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja kama utojali.
Okay, I'm listening.
Nilikuwa naomba tupate breakfast kila siku asubuhi.
Kwa nini umechagua mlo wa asubuhi?
Unajua Lina, mimi baba yangu alikuwa hawezi kuamka asubuhi kwenda kazini mpaka hakikishe watu wote tupata breakfast kwa pamoja.
Oh, sweet.
Na ukweli ni kwamba mwanzoni nilikuwa naamini kabisa kwamba ni jambo gumu kwangu, nikaamini kama ananitesa tesa hivi. Lakini nilipokuja kugundua, nikagundua kwamba alikuwa anatengeneza upendo, kujali, kwa sababu anaona anaweza kaamka asubuhi akaondoka, labda mtu anaumwa, ajui. Kujali tu.
So in short baba alikuwa ana make sure kwamba kila mtu yuko salama na ameamka salama. So are you trying to tell me kwamba are you trying to say kwamba you're also trying to take care of me in a way?
Yeah, kwa sababu wewe ni mgeni wangu na Uko hapa kwa sababu yangu.
Again, sweet. Thank you.
Ila inawezekana na wewe ukawa na kitu chochote kile.
Yes, actually, Albert, mimi ni shemeji yako na niko hapa mpaka pale nitakapopata apartment yangu ya kuhamia. I just wanted to make that clear. I'm sorry kama anyway, just that.
Usijali, nimeshakuelewa. Karibu. Karibu na jisikia uko nyumbani. Unaweza ukamkaribisha mtu yoyote yule ambaye unamhitaji wewe.
Actually, Albert, sikumaanisha hivyo, but thank you.
Karibu.
Asante sana.
Halo?
Halo.
Habari za huko?
Haya, kwema mama, mambo.
Kwema, sijui nyinyi huko.
Mwenzangu huko hata sio kuzuri. Mambo yameharibika kidogo.
Yameharibika?
Yaani nahisi kama vile Natalia ameshtukia kwa sababu ameanza kusambaza sumu kwa watu. Na isitoshe amefikia hatua mpaka anamwambia hata mwanangu Jemima.
Inabidi tumwahi.
Kumwahi sasa tunamwahi vipi?
Wacha mimi niongee na mtaalamu, alafu nitakujulisha.
Basi fanya hivyo ndugu yangu. Yaani fanya hivyo.
Okay, baadaye.
Karibuni ndani jamani.
Asante bosi. Kwema?
Kwema, mnaendeleaje huko?
Salama kabisa.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni ndani. Mama yenu huyo.
Kwani vipi?
Salama madam.
Maraba. Maraba. Nimekuwa nikisikia tu muda mrefu mtu anawakaribisha. Mnakuwa kama vile mnamshangaa tu. Kwani hivi nyinyi hamjawahi kufanya nani usafi huko majumbani kwenu?
Hapana madam.
Hapana madam, tulikuwa tunasalimiana na boss.
Nani? Karibuni ndani. Karibuni. Pawakuta huko namalizia hapo kidogo.
Karibuni.
Asante. Shingo nyumba yako smart. Kae uogope watu jinga.
Habari za hapa madam?
Salama. Nawasikiliza.
Kimsingi tumeona ukimya wa bosi wetu ofisini, hivyo tukaona vyema tuje kumjulia hali hapa nyumbani.
Mmekwama pengine ofisini labda au?
Hapana madam, kila kitu kiko sawa ofisini.
Au mmesikia bosi wenu anaumwa labda?
Hapana pia.
Sasa kitu gani kilichowaleta hapa?
Madam Natalia alifika ofisini leo.
Alifika kufanya nini?
Nani?
Madam Natalia
Amefanya nini?
alifika ofisini akisema anahitaji tumwandalie vitabu vya mahesabu. So tulikuwa tunaomba ruhusa kama tunaweza kumpatia.
Mpeni. Kuna tatizo gani?
Hebu sikiliza kwanza. Nyinyi mlikuwa mnafikiriaje?
Mimi nilikuwa nadhani
Nasema hivi, hakuna cha kudhani hapa. Nimesema mpeni awakague. Si nimeshasema?
Sawa bosi.
Nipisheni jamani, nikae na familia yangu. Si unaona nilikuwa nafanya usafi huko nje? Huko juu nako ni kuchafu. Give me time. Sawa? Please, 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 muda wa kukaa na familia. Mpeni Natalia akague, sisi tupumzike nyumbani tunafanya. Please.
Madam, kweli. Kweli bosi.
Mmekuja si mna nao mmekuja naye?
Tumekuja na
Kuna tatizo?
Hivi wewe mtu umekwisha achana naye, alafu leo hii kweli inakuja unaanza kumpa eti sijui ruksa akapiga mahesabu kwenye biashara yako. James,
Mimi ndo niliyomwomba mama mdogo akapiga mahesabu.
unasemaje wewe?
Nimechoka mama, kila siku nadaiwa ada. Nikiwaambia mnaniambia mtalipa. Mtalipa lini? Wakati mama mdogo yupo, nilikuwa nalipa ada vizuri tu, lakini baada ya kuondoka